Kweli huyu ni mchawi, apigwe.
Uwa mchawi huyo.
He, katoweka.
Yeah. Pumbavu zake kakimbia. Yule ni mchawi, tena mchawi konki Karaba. Leo nimemuumbua pumbavu zake.
Jamani, na huyu anajuaje kwamba yule ni mchawi?
Inakuwaje? Huyu naye atakuwa ni mchawi. We mzee ni mchawi nawe pumbavu zako. Sasa leo tunakuwashia moto na wewe.
Apigwe. Jamani nyie mnamuonea huyu baba wa watu sio mchawi. Yule mama ndo alikuwa mchawi.
Bwana mdogo, nimesikia kwamba unataka kuniwashia moto. Nimesogea hapa karibu niwashie. Haya, niwashie huo moto.
Ndiyo, tunakuwashia moto. Unajua tunakuogopa? Hatukuogopi sisi, tukiamua kukuwashia moto tunakuwashia kweli. We ni mchawi.
Ndiyo, mimi ni mchawi. Naitwa Athumani Makofi, mchawi malaya. Sasa wataka kunifanya nini bwana mdogo?
Mpige, piga mchawi huyo, mlambe kofi. Muongeze, muongeze lingine.
Yeah. Bwana mdogo, nilikuwa nasubiri ujae tu kwenye mtungi. Kula chuma hiyo.
We mzee, unanipiga kofi mimi? Hujui mimi kwamba ni security, nimeenda depo mimi.
Depo la nyoko, kula hiyo nyingine inaitwa kidumu mchilizi.
Ui, unataka nikufanye nini we babu?
Ila we kaka mlinzi, nilikwambia kwamba huyu babu wa watu sio mchawi, amekuja tu kunywa pombe. Umemwanza mwenyewe, acha upigwe.
Mbuzi kalamba chuma cha leli, kula chuma hiyo.
We kaka, ondoka hapo, atakutoa meno huyo.
Binti, twende ukanipe mizagamuo nitoe upwiru, huyu aliyekanyaga mwenyewe.
Sawa bebi wangu bouncer, twende.
Karaba, siku sasa imeisha, tumemtafuta Athumani, msitu wote hatujampata. Hatujui yuko wapi kwa sasa. Maana toka nilambe makofi mimi, ametoweka hapa msituni. Yaani mimi ndo sitaki kabisa kusikia kuhusu Athumani. Ana roho mbaya yule mtu. Ni msaliti. Alitaka kunidhalilisha mimi mbele ya watu. Unamaanisha nini Karaba? Ulikuwa naye Athumani leo hii? Kwa hiyo Karaba, tuseme bado upo pamoja na Athumani? Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye hatihati za kumkamata. Alivyoona kwamba namsogelea nataka nimkamate, akanisingizia kwa watu kwamba mimi ni mchawi. Watu wakataka kunipiga, ndo nikatoweka. Karaba, unajua sikuamini amini wewe. Sawa, sio mbaya. Yuko wapi kwa sasa? Nimemwacha klabu huko. Binti, sogea hapa nikuzagamue.
Ala, vipi tena?
Pole sana baba, sio kila mwanamke unayemuona ni mzuri, ni binadamu wa kawaida. Mimi ni jini. Sasa umeingia kwenye msitu wa majini na kupeleka ukaliwe nyama.
Mimi nataka kujua mwanangu yuko wapi, maana ni wiki sasa imepita toka age nyumbani kwamba anakuja kuonana na wewe, hajarudi. Yuko wapi mwanangu Nondo? Bichulu, kwanza samahani sana kwa kuto kukupa taarifa mapema. Kiukweli ni kwamba mwanao Nondo nilimuita kuja kusaidiana na mimi kupambana na mchawi mmoja anaitwa Athumani, lakini katika mapambano hayo bahati mbaya Nondo kageuzwa kuwa paka.
Unasemaje wewe? Mwanangu mimi kageuzwa paka? Hilo swala haliwezekani.
Na Nondo amepata wapi ujasiri wa kupambana na mchawi ambaye wewe amekushinda, wakati unajua kabisa Nondo hana uwezo huo? Bichulu, ndio maana nimetanguliza samahani. Kiukweli mimi mwenyewe hapa nimechanganikiwa. Tutafute njia za kumsaidia Nondo.
Hivi huyu Nondo ni mjinga eh? Kwa nini anajikutaga yeye ni mwamba wakati anajua kabisa hana uwezo? Hebu naomba twende tukamuone.
Asante sana binti kwa kuniletea nyama iliyonona kama hii. Tena umemleta wakati mwafaka. Nataka andaliwe sasa hivi ili nianze kumsosomola.
Jini fuvu mwenye kichwa kama mbegu ya korosho, mimi nipo tayari kusosomolewa, nipo tayari kuliwa nyama, lakini lazima nitolewe upwiru. Huyu binti nataka nitoe upwiru kwanza.
Wewe nyamaza. Huna mamlaka ya kuongea chochote mbele yangu mimi. Acha upumbavu. Unazungumzia mambo gani hayo wakati wewe ni nyama?
Kanga rubeta, hata wewe ni mpumbavu jini fuvu.
Unasemaje wewe? Mimi mpumbavu?
Jini, kwa majina mie naitwa Athumani Makofi, ili ujue kwamba sikuogopi na mkomo wako huo. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!